Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ni tarehe 16 ya mwezi Februari mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Ijumaa, ni kualike kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele, na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Lowassa aacha vilio Arusha, mamia wajitokeza barabarani kumwaga, Monduli yafurika, walala kwenye magari. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Majaliwa wanawake njooni uchumi kidijiti, habari katika ukurasa wa 4. Tanzania Norway za kubaliana usalama wa chakula, habari kamili ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Bunge lataka bilioni 131 ukarabati barabara, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Habari Leo ni neema yaja mafao ya wastaafu watarajiwa, habari katika ukurasa wa 17. Kijana adaiwa kuua mkewe Loliondo, habari katika ukurasa wa 19. Spika ataka mijadala yenye tija bungeni, habari katika ukurasa wa 8. NSSF yalipa mafao ya bilioni 57 miezi 6, habari kamili ni katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Chadema ilifunga jalada la kina Mdee, yanawa mikono na kuacha hatima ya ubunge wao kwa wananchi, huku wakimbebesha mzigo Dr. Tulia. Mbowe Mnyika Lissu waongoza maandamano ya amani Mwanza, waitaka. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Afya acha kuchangia earphone na watu kujiepusha na hatari hizi, habari katika ukurasa wa 4. Simanzi mapokezi ya Lowassa mapya aliyepigwa ngumi akiombeleza msiba wa Lowassa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika dola yazidi kuwamaliza wafanyabiashara, hofu bei za bidhaa kupanda ya tanda, habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Baada ya Babu Duni Othman, nina kila sababu ya kuwania wenyekiti wa ACT, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Ijumaa ya leo. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mafuriko ya mwisho kesho kwa Lowassa, mwili wake wapokelewa na mamia ya watu, msafara wa magari zaidi ya 100. Rais Samia kuongoza mazishi, viongozi mbalimbali wamiminika. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Matunda ya fuara za Samia yaendelea, Chadema yatikisa jiji la Mwanza kwa maandamano, habari katika ukurasa wa 4. NEC yatangaza uchaguzi wa madiwani kata 33, habari katika ukurasa wa 4. NIMR yafanya tafiti ubora wa dawa za asili, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Majaliwa wanawake wawezeshwe kushiriki uchumi wa kidijitali, habari katika ukurasa wa 2. BOT yataja athari mfumuko wa bei, habari katika ukurasa wa 2. Urusi kuunda chanjo ya saratani, habari katika ukurasa wa 19. Umeme wanukia kwenye gredi ya mradi wa Rusumo, habari katika ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mazishi ya Lowassa, hivi ndivyo mwili wake ulivyopokelewa nyumbani, kanga zatandikwa barabarani, ni vilio tu njiani, kofi la mlinzi wa muombolezaji lazua mjadala. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 pamoja na ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Chadema yatoa namba za spika kwa wananchi kumshinikiza hoja muhimu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Miaka 7 ya kesi, hatima mjane wa bilionea Erasto Msuya mikononi mwa jaji kortini leo, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika kamati ya bunge yaibana serikali kusuasua ujenzi wa shule mradi mwendo kasi, habari katika ukurasa wa 5. Uhaba wa vyoo shuleni wachefua bunge, spika Tulia sasa ataka hatua, habari katika ukurasa wa 4. Kijana mbichi kizimbani kwa mashtaka kuua baba yake mzazi, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele limeandika Diarra Ziziki waja na dozi ya AFCON, habari katika ukurasa wa 24. Alexander Arnold nje fainali Carabao, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 22. Chama wa moto aibeba tena Simba, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele Ni simanzi imetawala. Ni simanzi imetawala wakati maelfu ya wananchi wa mkoa wa Arusha na mikoa ya jirani wakimiminika katika maeneo mbalimbali kuaga mwili wa aliyekuwa waziri mkuu mstaafu Edward Lowassa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Dr. Nchimbi amzungumzia Lowassa, habari katika ukurasa wa 4. Tanzania Norway kushirikiana sekta ya kilimo, nishati na biashara, habari katika ukurasa wa pili. Serikali kuongeza nguvu uwekezaji masomo ya sayansi, habari katika ukurasa wa 4. NEC kutangaza utaratibu kugawa majimbo ya uchaguzi mkuu, habari katika ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima Ijumaa ya leo. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ZEC yatoa tathmini uandikishwaji wa wapiga kura wapya, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wawili wafariki, 18 wajeruhiwa ajali ya Kitogani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mgonjwa wa kupooza apatiwa mashine, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Rais wa Ghana afanya mabadiliko baraza la mawaziri, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Ninayo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Norway, Samia shujaa wa amani, wakubaliana kuimarisha diplomasia. Rais Samia afungua fursa uwekezaji, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. TCRA yatoa internet ya bure Monduli kwa Lowassa, habari katika ukurasa wa 4. Mwili wa Lowassa wawasili Monduli, mamia wajitokeza barabarani wakimlilia. Rais Dr. Samia kuongoza maziko kesho, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Kwaresma itumike kwa matendo ya huruma, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. NSSF yalipa mafao ya bilioni 56.688 kwa miezi 6, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika NEC yatangaza uchaguzi mdogo madiwani kata ya 23, habari katika ukurasa wa 2. Rais Samia kuanzisha chuo cha masomo kidijitali, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenyewe limeandika imeisha, Waarabu wafanye yao, chama moto ule ule atupia tena, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Matokeo yakiwa ni JKT Tanzania 0 Simba 1, msimamo TPL ukisoma Yanga wa kwanza akiwa na jumla ya alama 40, Simba katika nafasi ya pili na alama 36, Azam katika nafasi ya tatu ikiwa na jumla ya alama 32, KMC katika nafasi ya 4 ikiwa na jumla ya alama 22, Coastal Union katika nafasi ya 5 ikiwa na jumla ya alama 20. Gazeti hili limeandika Gamondi Master rekodi zake za mtupa mbali na Bianga, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lowassa aiteka Chuga, uwanja mkubwa waanza, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Baka ya komaa na winga Arsenal, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mwakinyo yamemkuta tena, undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani. Mechi za usiku Kirumba, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili ikiandika ligi kuu bara leo ni Azam versus Geita, mchezo unapigwa saa 2 kamili usiku Azam Complex Chamazi. Lakini pia gazeti hili nayo hadithi ya Kiranga Komo katika ukurasa wa 16 wa gazeti hili ikiwa ni sehemu ya 30. Lakini pia ninalo gazeti Champion lenye habari iliyopewa kipaumbele Ijumaa ya leo ni kimenuka huko Guide ahesabiwa siku Yanga mabosi wacharuka mkataba wake, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Simba inaweka tu, matokeo ikiwa ni JKT Tanzania 0 Simba 1 katika mchezo uliopigwa hapo jana. Yao aibuka baada ya siku 98 Yanga Sports Club. Taulo la waponza Mzize Kibwana, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Benchika ashtukia jambo Simba Sports Club wabadiligia. Master United wakamuliwa milioni 239 kwa kuchelewa mazoezini, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion katika ukurasa wake wa mbele Ijumaa ya leo. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu nalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Simba yaongeza presha Yanga, kamati ya shusha rungo Simba Yanga, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Tanzania yapanda viwango FIFA, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Fela mbioni kumvuta Aslay WCB, habari katika ukurasa wa 21. PSG yanusa robo fainali mabingwa Ulaya, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake wa nyuma. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika Chama moto aibeba tena Simba, afunga bao pekee wakilaza JKT Tanzania nyumbani, Kibu aumia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Diarra Aziz Ki waja na dozi ya AFCON, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Benzema mambo magumu Saudia, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Ninalo gazeti Tanzania Leo lenyewe katika ukurasa wake nyuma limeandika wanazali ufalme Simba hadi jeshini, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Taifa Stars yapanda viwango FIFA, undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Al Ahly CR Belouizdad uwanjani leo michuano ya kafu, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bajana Ndoe wafanyiwa matibabu Afrika Kusini. Man United ndio timu ghali zaidi duniani. Nadal ajitosa michuano ya Qatar Open, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo nakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.